Na wengine nafikiria wanajuaga Uislamu ni jilbabi, na wengine wanajua Uislamu ni kanzu na kofia, na wengine wanajua Uislamu ni kwenda kwenye jamii unajiita Muislamu. Ndugu zangu, Uislamu na vitendo vizuri. Jilbabi ni stara, na ndiye maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, vaeni stara kina mama, muonekane kina mama wa heshima. Lakini nafsi ndiye inajaa kila kitu. Kuna watu wanavaa stara, wanakwenda hoteli wanavushwa na mastara yao. Kuna watu wanavaa stara wanakwenda kwenye maduka wanaiba, wanatukanisha Uislamu. Tukisema tuhukumiane, ndugu yangu, kuvaa Uislamu sio ndo kuwa Muislamu kamili, wala kusali vitano. Kuna watu wanasali na ni wachawi, akimaliza kusali anakwenda kuwanga. Kuna mtu akimaliza kusali anakwenda kuiba. Kuna mtu anatoka kuzini anakwenda kusali. Ndugu zangu, kila mtu ana mapungufu yake. Tuachiane distance, tupeane amani ya moyo na maisha, sababu hakuna anayemlisha mwingine, hakuna anayemvika mwingine. We kama hutaki kwenda kula chakula chao hao wasiokuwa Waislamu, wache na maisha yao, lakini don't talk the shit guys, because chakula ni chakula. Chakula unaweza ukampa mtu yoyote, manake tusisapotiane hata madukani. Mkristo akiuza mchele tusendi kununua, Mkristo akiwa na duka tusimsapoti. Ndugu zangu, acheni ubaguzi. Kwa kweli hili moja linasikitisha. Kama mnamuogopa Mungu, acheni watu na maisha yao, wavutiwe kuwa Waislamu kwa tabia zenu nzuri. Acheni kuwaonyesha tabia mbaya wale wasiokuwa Waislamu. Hawawezi kuvutiwa kuwa Waislamu kutokana na matamshi yenu mabaya. Kwa hiyo tuweni wastaarabu na waungwana. Kama unataka jamii ya Kiislamu wawe wengi, tuwe na maneno mazuri kinywani, kauli nzuri. Ndugu yangu, hatumwogopi Mungu, tunamwogopa Allah, ila ukweli ni mzuri. Mungu anampenda mtu mkweli, sababu baadhi ya wanadamu.